Tanzania ina chaguzi hizo mbili, na uchaguzi wa serikali za mitaa zote zinasimamiwa na serikali, ila mamlaka zimewekwa kwa vyombo viwili tofauti.
na uchaguzi mkuu, Tofauti. Okay.
Uchaguzi wa serikali za mitaa uko chini ya TAMISEMI.
Okay.
Na uchaguzi mkuu uko chini ya INEC, kwa maana ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Sasa kwa mwaka huu mmelisikia na nyinyi linapigiwa kelele kwa sababu baada ya sheria mpya kuanza, kama mnavyofahamu, tuna sheria ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani namba 1 ya mwaka 2024 na tuna sheria namba 2 ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi ya mwaka 2024. Sasa hiyo sheria ya uchaguzi wa rais na wabunge kifungu cha 10(1)(c) inasema tume itaendesha uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini baada ya kuwekewa sheria na bunge.
Ndio.
Sasa bunge bado halijaweka utaratibu. Hiyo sheria
Mm.
Kwa hiyo ni kweli hicho kifungu kipo kinachoitaka tume kusimamia uchaguzi wa serikali za mitaa, lakini ni baada ya bunge kutunga sheria. Ndio maana yake. Si ndio mwongozo?
Kwa hiyo pengine kama sheria haitotungwa au huku uchaguzi wa serikali za mitaa wafungwa hawataruhusiwa.
Na sasa kule nako kuna sheria zake mbili zinazoendesha. Kuna sheria 287 na 288. Sijajua kwa kule. Kwa hiyo hapa ninachokizungumzia kikubwa ni uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani.
Okay.
Kama nilivyosema, hizi chaguzi zote zinasimamiwa na serikali, lakini serikali imetoa mamlaka kwa vyombo viwili tofauti.